Ushindi kubwa mwanangu, mnasepa na kijiji, yani mmekuja mmesepa, alafu nataka kuambia mwanangu, Simba imechukua, alafu sasa Dar City imechukua.
Eh? Eh. Eh. Eh.
Ah, Mama Samia Suluhu, Mungu akuongezea maisha marefu.
Chukua uraia.
Ah! Mama Samia Suluhu kaegeza kwenye wachezaji, tuna support, tunasema jameni, wa Tanzania, Mungu kipenzi cha Watanzania. Hashimu, njoo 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 hapa, njoo hapa.
Niambie.
Huyu uwepo wake hapa peke yake imefanya mambo makubwa. Wakenya wanamshangaa. Nakushukuru sana ndugu yangu, nakushukuru sana.
Shukrani, shukrani.
Hongera sana.
Asante.
Ukiwa kama captain wa timu, timu yako imekuwa nafasi ya pili kwenye haya michuano, na kipi cha kuambia Watanzania?
Basketball iko katika njia sahihi. Mwendelee kutusupport. Tunapambana. Yeah, nimefurahi vijana wangu kuja kwa mara ya kwanza nje ya nchi kucheza na kufanya vizuri jinsi tulivyofanya.
Okay, umepewa tuzo, umepewa ile cheti umepewa ni ya nini?
Special recognition. I guess mimi mkongwe wa basketball, being mkongwe wa basketball East Africa, FIBA wana appreciate uwepo wangu katika michuano kama hii, kwa hiyo yeah.
Okay, safi. Uwepo wako kwenye timu wengi wameuongelea kwamba umekuwa ukinogesha, ukisaidia, lakini pia kuifanya hata timu ya Dar City kuonekana inafanikiwa. Hilo unaliambiaje? Tutaendelea kukuona ukichezea Dar City tena kwa michezo mingine kwa sababu tunajua hapa kuna hatua inafuata.
I can't promise, siwezi kuwa promise. Imekuwa kama vitu ambavyo vingi nilikuwa natakaga kufanya miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo sasa hivi nimepata nafasi ya kuwepo likizo kabla ya kurudi kazini. Nimepata nafasi ya kuja kufanya hichi, kufundisha muda ambao nakuwa Tanzania, kupata nafasi ya kucheza NBL tukashinda. Sasa hivi tumekuja Nairobi, now the next thing is Morocco. Kwa hiyo Watanzania waendelee kutusupport sisi kama Dar City tunabeba bendera yetu, kwa hiyo tuendelee kusapotiana.
Mashindano yalikuwa mazuri na ni magumu kidogo. Naweza kusema timu zilikuwa zimejiandaa kwa upande wa Kenya pamoja na Burundi, lakini ni mara ya kwanza kushiriki mashindano, lakini nimependezwa na vijana kwa wamejitahidi sana.
Okay, ugumu ulikopo wapi? Haujawa moja, umekuwa mbili.
Ugumu ulikuwepo kwa sababu je, maandalizi yetu yalikuwa kidogo ya tulichelewa kwa maandalizi. Cha pili, ugumu ulikuja tulipopewa mechi tatu mfululizo, tuliweza kupata uchovu kidogo kwa sababu hatukuzoea. Hawa watu wenzetu wameshacheza mashindano mara nyingi, na wengine wameenda kucheza BAL wakaja kajoin hiyo timu ya Zemesha za Burundi. Lakini sasa hiyo kuweza kurecover vizuri kutoka kwenye game tatu mfululizo ambayo uzoefu wetu haukuwepo. Kwa hiyo kidogo hiyo ndio kwa challenge kubwa ya timu yangu kwamba tufanyeje tuweze kurudi kwenye mchezo.
Yeah, I feel amazing, man. I feel amazing. I didn't think I was going to be here. Shout out to Dar City for having me. I appreciate every moment I had here. Okay, so we got the best four man in the tournament, and then we got MVP in the whole tournament. Yeah, this is the first time I won MVP, and it feels amazing, man. I worked hard for it. I feel I deserve it. Shout out Dar City, man. Shout out the team, man. I love being here, and I thank you for the opportunity.
Tukitokea hapa Nairobi, Kenya, tuko na Mtanzania ambaye anaichezea timu ya ABC Army Basketball ambaye ameshinda tuzo mbili. Bana, mambo vipi?
Poa sana.
Uko fresh kabisa?
Fresh sana.
Hongera kwa ushindi wa tuzo mbili.
Shukrani sana.
Wakwambia Tanzania ameshinda tuzo gani na tuzo gani?
Best scorer na best three pointer.
Mashindano yalikuwaje?
Mashindano ni makubwa, mashindano yalikuwa mazuri na very competitive. Jaribu kuangalia ni mashindano yanachukua nchi tofauti tofauti kutoka Burundi, Kenya na sisi wa Tanzania. Kwa hiyo mashindano yalikuwa magumu, tumepata experience na hapa tulipofikia tunamshukuru Mungu.
Lolote la kumalizia?
Napenda kuishukuru timu yangu, napenda kuwashukuru makocha wangu kwa kuniamini, kwa kuweza kunileta katika hii squad na hapa nilipofikia nimeondoka na hizi tuzo mbili. Shukrani sana kwao.
Hongera sana mwanangu na all the best.
Asante sana.
Yeah.